3 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa msemaji wa Simba Sports Club aliongea maneno ya kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya katiba, sheria na kitendo ambacho kilipelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha hadhi ya TFF. Baada ya kusomewa mashtaka yake na kamati kukaa na kuzungumza na kupitia, ilifikia maamuzi yafuatayo kwamba Haji Sunday Manara atawajibika kulipa faini ya shilingi milioni 5, na ya pili anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Pia haki yake ya rufaa iko wazi. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza. Kamati pia ilisikiliza shauri la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania dhidi ya ndugu Zakaria Hans Poppe. Wajumbe pia kama nilivyosoma hapo mwanzo ni hao hao, na mlalamikiwa alisomewa mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni kutoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linasikilizwa kinyume na kanuni ya 3, kanuni ndogo ya 3(1) ya kanuni ya mienendo ya maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya katiba, sheria na haki za wachezaji, Zakaria Hans Poppe alisikika katika vyombo vya habari kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo asubuhi akitoa taarifa endelea kusikilizwa na akijua fika kuwa yeye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo na hana mamlaka hayo isipokuwa kwa idhini ya mwenyekiti, kitendo kilichopelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha na kuchafua hadhi ya TFF. Shtaka la pili lilikuwa kuchochea umma kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikia ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji alisikika kwenye vyombo vya habari kupitia kipindi cha Wasafi Media cha michezo asubuhi akitoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linaendelea kusikilizwa na kuzungumza kuwa mwenyekiti anakuwa hana maamuzi kuhusiana na swala husika, kitendo kilichopelekea mashtaka ya kuchochea umma na kuchafua taswira ya kamati hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchafua na kushusha hadhi ya TFF. Maamuzi baada ya kamati kupitia mashtaka na kumhoji yeye mwenyewe, kamati ilifikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, Zakaria Hans Poppe alipe faini ya shilingi milioni 5. Halafu la pili ni onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Vile vile amepewa haki yake ya kukata rufaa kama kawaida. Hilo lilikuwa shauri la pili. Shauri la tatu lilikuwa ambalo linamhusu Hassan Bumbuli. Mlalamikiwa alisomewa shtaka la kutoa taarifa za uongo kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikiwa ilielezwa kuwa mnamo tarehe 14 Agosti 2020 akiwa afisa habari wa klabu ya Yanga African Sports Club alitoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala lililohusu shauri la mchezaji Bernard Morrison kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo cha asubuhi, ambapo alisema kuwa Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison Huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilikuwa tayari imechukuliwa siku moja kabla na chombo hicho, yani klabu ya Yanga. Swala hili ni kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Maamuzi ya kamati baada ya kusikiliza mashtaka dhidi yake na kumsikiliza yeye mwenyewe, kamati ilifikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, Hassan Bumbuli atalipa faini ya shilingi milioni 5, na pili, anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya miaka 2 kuanzia tarehe ya leo. Haki ya kukata rufaa pia amejulishwa. Hayo ndio maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF katika kesi hizi tatu ambazo zilikuwa mbele yake.